Mathayo sura ya 27. Asante Yesu Kristo. Mathayo sura ya 27 mstari wa 51. Mathayo 27:51. Oh. Tumefika eh?
Yes, Prophet.
Okay, tusome moja mbili tusoma. Na tazama.
Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili, toka juu hata chini, nchi ikatetemeka.
Aha. Aha. Okay. Tazama pazia la hekalu likapasuka vipande viwili.
Viwili.
Unajua tunapo consider mambo kiroho lazima tuyaconsider pia mambo kimwili. Lazima tufikirie kwamba okay, hili pazia ambalo lilipasuka lilikuwa la kiroho, lilikuwa la kimwili. Sawa? Hili pazia lilikuwa hekaluni. Hekaluni palikuwa na pazia lenye kutenga sehemu ya kawaida na sehemu ya patakatifu. Mbona mnatabasamu? Eh? Mbona mnatabasamu? Okay. Maona? Yani in physical way, sio in spiritual, in physical way. Kwa hiyo likakatika. Nini kilikata lile pazia? Sio spiritually. Kwa sababu hii itatusaidia sasa kuyachukua mambo hata yale yaliyo ya kwetu tunaposema kwamba hii bwana kiroho, hata kimwili. Yani tunaona kwamba mambo mengi yanawezekana spiritually, tunapokuja physically tunaona magumu. Tunaona spiritually tunasema yes. Na ndio hii inasababisha mambo mengi watu kuona kwamba baada, kwamba ulimwengu mwingine ujao, kwamba haya mengine tutayafanya baadaye, kwamba haya mengine kwa sasa hapana, haya mengine ni ya baadaye, haya yanawezekana kwa baadaye. Lakini kumbe haya mambo tayari haya yashafanyika. Sasa ni ishara ya kwamba yaliyokuwa magumu katika namna ya kibinadamu tayari sasa hivi yamebadilika. Yaliyokuwa magumu zamani sasa hivi yamebadilishwa, sio magumu tena. Maisha ya wakati huo sasa hivi yamebadilika, sio, ni tofauti kabisa. Kwamba zamani ilikuwa kupaingia huku alikuwa anaingia kuhani tu, wengine walikuwa wanabaki huku sehemu ya kawaida. Lakini sasa pazia limekatika, kwamba yeyote ambaye tayari amezaliwa mara ya pili, manake sehemu yake ni huku. Pazia ilikuwa ni kiambaza. Lile pazia lilikuwa likimaanisha utengano, cha kwanza, kati ya Mungu na watu wake. Lile pazia. Asante Yesu Kristo. Asante Yesu Kristo. Oh. Tararara. Yesu.
Ukisoma, hebu weka kamba hapo. Waefeso sura ya pili. Waefeso sura ya pili mstari wa 11, tuanzie mstari wa 11. Kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Mungu hakuwepo duniani wao. Wow. Mlikuwa hamna Mungu duniani. Maana yake leo hii Mungu yupo duniani. Ese? Anasema lakini sasa, mstari wa 13, katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Akakibomoa. Ile damu iliyomwagika msalabani kwa ajili ya kuweka agano jipya la amani, kwa ajili ya kuleta ukombozi, kuweka agano la ukombozi. Ilipomwagika tu ikasababisha jambo huku, ili ionekane, ili idhihirike kwamba kuna kiambaza kimetolewa. Ndio maana lile pazia lika katika katikati. Mstari wa 15, naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali, na amani kwa wao waliokuwa karibu. Yaani anazungumzia jamii ya Israeli katika namna ya kimwili na isiyo jamii ya Kiisraeli. Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika roho mmoja. Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Kwa hiyo kule kukatika kwa lile pazia kulikuwa na maana kubwa. Ilikuwa ni ishara, ilikuwa ni evidence. Sasa look, kwamba kama amani iliyopatikana msalabani kwa njia ya damu ikaleta, yes, mpeandike, ikaleta matokeo mpaka kwenye hekalo. Hello, Come on.
Hello.
Chukua uandike, kaa vizuri. Mwambie asante shemasi.
Kamejichuna. Mwambie asante shemasi. Amwambie. Okay. Hongera. Hongera. Kama damu ilivyomwagika msalabani. Sikiza kwa makini. Damu ilivyomwagika msalabani, sio kwenye hekalu. Wapi? Msalabani, sio kwenye hekalu, msalabani. Damu ikamwagika. Maana yake nini? Maana yake ni reconciliation, upatanisho. Maana yake nini? Maana yake agano jipya linawekwa kwa damu yake. Baada tu ya lile agano jipya kuwekwa, maanake baada tu ya amani kutengenezwa pale, upatanisho kuwekwa pale, ukaja udhihirisho kwenye hekalu la kikawaida, la kidunia. Hello? Ukaja nini? Ukaja udhihirisho kwenye hekalu. My God. Do you know that wewe ni hekalu? Maana yake yale yote ambayo Kristo ameyafanya ikampelekea awekwe msalabani, achomwe mkuki, apigwe taji la miiba, sijui afanye nini, yote kuna udhihirisho unatakiwa utokee kwenye hekalu. Kwenye nini? Hekalu. Manake matokeo, listen, dunia haijui matokeo ya kwa nini Kristo alikuja akafa. Haifahamu. Dunia haijui. Kama wangejua, maandiko anasema kama wangejua wasingemsulubisha Bwana wa wasingemsulubisha kama wangejua. Maanake hawajui. Dunia haijui. Sasa itajuaje? Kama kuna watu ambao bado hawaamini na bado hawajui kama Mungu alikuja, alivaa mwili akafa, akapitia mateso akafa na akafufuka. Maanake kama bado hawaamini, kama bado hawakubali, basi waamini na wakubali kupitia matokeo ambao watayaona kwenye hekalu. Maanake hekalu libaki kuwa ni evidence kwamba kweli Kristo alikufa, kweli Kristo alifanya nini? Alifufuka. Hekalu libaki kuwa ni evidence. Hekalu ni nani? Maanake wewe kama hekalu ubaki kuwa ni evidence. Maanake uonyeshe kwamba kweli Kristo alifanya nini? Aliwekwa msalabani. Kwamba kweli Kristo alikufa, alafu Kristo alifufuka. Wewe hapo kama hekalu, you have to show that. Sio spiritual, usituambie spiritually, physically, kwa sababu pazia lilikatika katikati kwenye hekalu physically, sio spiritually. Let us be tired spiritually, spiritually, wakati tupo kwenye dunia. Spiritually wapo huko. Hello? Spiritually wapo huko, hawapo hapa. Madam tuko hapa, manake lazima tuonyeshe physically, not spiritually, physically. Unajua iko hivi, kuja kwake ilikuwa ni kurudisha kusudi na mpango wa Mungu wa awali, kwa sababu adui aliubatilisha kupitia Adam.
Kwa ilibidi aje aurejeshe ule mpango wa Mungu na kusudi la Mungu na ule uwezo wa Mungu ambao Mungu aliuweka kwa mtu aliyemuumba kwa sura na mfano wake, Adam. Sababu Adam alipoteza. Sasa kama alipoteza, manake asingeweza kukamilisha mpango wa Mungu hapa duniani. Ilibidi aje tena aliconcile, come on, afanye reconciliation kwanza, kwa sababu hakukuwa na reconciliation. Walikuwa wanaishi tu wanadamu, lakini reconciliation bado ilikuwa haijafanyika. Kwa ilibidi aje, lengo ni kurejesha ule mkakati wa Mungu kwamba kwa nini alimweka mtu kwenye dunia. Mungu ni roho, kwa damu na nyama haonekani. Hello. Ukiwaambia watu kuna Mungu, ndio maana wengine wana moko, wengine wanadhihaki. Kwa nini? Kwa sababu si hawamuoni. Sasa Mungu alichokuwa anakitaka kwamba okay, kama mimi sionekani, nataka nimweke mtu kwa niaba yangu ambaye ataonekana, ambaye atadhihirisha kazi zangu, ambaye ataudhihirisha ukuu wangu. Atakapoambia watu kwamba kuna Mungu, watu wataamini kuna Mungu. Kwa nini? Wataona udhihirisho kupitia yeye. You, hekalu. Look what happened. Mathayo 27. Mathayo 27:51. Natazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, likapasuka, nchi ikatetemeka. Haya mambo yalikuwa physically, sio spiritually. Nchi ikatetemeka. Ifikie wakati kwamba unafahamu wanafunzi wa Yesu walikusanyika sehemu moja wakiomba baada ya Paulo na Petro na mwenzie kutoa gerezani na kurudi. Maandiko yanasema Matendo ya Mitume sura ya 4, walipokuwa wanaomba mahali pale pakafanya nini? Pakatiki. Come on. It's physical, so spiritual. It was physical. Pakatikisika. Kwani sio mara ya kwanza kutikisika. Ilianza Yesu Kristo alipofanya nini? Alipokufa tu. Ardhi ikatikisika. Tetemeko likaikumba ardhi. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka. This, come on. Unajua kuna watu wanaweza wakasoma hapa bado wakaona ni spiritual, kwamba haya mambo haya kiroho. No. Manake watu walikuwa wanatazama miamba hivi, wanaona miamba inapasuka. Ndugu zangu, tutakaporudi na Mnazareti, watakapokuwa wanatuona juu mawinguni, baada ya kile kipindi kupita, ghadhabu itakapokuja ya Mungu, watu wataona milima ikiyeyuka, watu wataona physically, sio spiritually. Sio spiritually. Maandiko yanaposema jua sio spiritually, ni physically. Miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka. This to show that kwamba no, kuna jambo jipya, kuna nguvu mpya, kuna hali mpya ambayo imekuwa introduced kwenye hii dunia. My God. Kuna jambo, mamlaka mpya imekuja ulimwenguni, duniani. Makaburi yakafanya nini? Sasa mwingine, okay, sijajua, mwingine hata hapa labda yupo ambaye anasema hata hii ilikuwa spiritually. Spiritually. Israeli huko makaburi aliamka. Come on. Na mimi naamini haikuwa Israeli tu, bali sehemu yoyote ambapo kulikuwa na mtakatifu wa Mungu, kwa sababu watakatifu hata Afrika walikuwepo. Sio, naeleweka vizuri? Popote pale ambapo walikuwa, mimi naamini walikuwepo watakatifu, waliamka, makaburi yalifumuka.
Maanake watu walikuwa wanaenda hivi asubuhi, wanazunguka kwenda sehemu ambapo kuna kaburi, wanakuta kaburi limefumuka, hamna mtu ndani. Sasa imagine mtu ambaye mwili wake ulilala miaka kadhaa, chukulia tu miaka 20 kabla ya kuja Yesu, chukulia tu miaka 20, kwa sababu miaka ilikuwa hapo hivi. Unafahamu hii 2000 ni baada ya Kristo. Hii ni 2000 baada ya Kristo. Kabla ya Kristo manake kuna miaka kadhaa huko nyuma. Manake wapo ambao walilala huko kadhaa, sikina Nuhu, si ndio hivyo?
Yes.
Wakina Daudi. Sasa maandiko yanatuambia hivi. Unajua maandiko yanasema makaburi yakafunuka, ikainuka miili. No, listen. So zikaamka roho. Ikaamka miili mingi ya watakatifu waliolala. Sasa hadi nasisimka. Kama uliamka mwili wa mtakatifu ambaye amelala miaka labda chukulia miaka 50 tu, maanake mle ndani hamna kitu, si ndio?
Oh yes.
Maanake ule mwili ushalika. Inaturudisha kwa Ezekiel, Mungu alipomchukua akamuweka kwenye bonde lililojaa nini? Mifupa. Afu akamwambia mwanadamu, mifupa hii yaweza kuishi? Akamwambia wewe wajua. Ha! Akamwambia sikia nikwambie, hii inaishi, tamkie. Alipokuwa anatamka mfupa baada ya mfupa unamtafuta mfupa mwenzie. Ndivyo itakavyokuwa baada wakati huo watakapoamshwa. Na ndivyo ambavyo ilikuwa hii miili ilipoinuka Yesu Kristo baada ya kuamsha watu. Mfupa hata kama ulikuwa umeenda na maji, nisikilize, hata kama ulikuwa umetokea dhoruba, sijui umeenda na maji, itatafutana. Mkono utamtafuta mkono mwenzie, utamtafuta mguu mwenzie, utatafuta kiungo chake, utatengeneza ule mwili. Ndipo tunakaa na kuanza kumwaza Mungu na kwamba huyu Mungu, unajua ukianza kumtafakari Mungu kwamba yukoje, unajikuta wakati mwingine unaweza ukafreeze hivyo. Na ndio maana wanasayansi na watu wengine wajinga wajinga wanakuambia kwamba hakuna. Kwa sababu gani? Yaani ukimfikiria unashindwa kupata majibu. Ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala, nao wakiisha kutoka makaburini mwa, come on. Kama ni roho, kulikuwa na haja gani ya kutoka kaburini? Kulikuwa na haja gani kama ni roho? Kwani si walimtokea Musa, Elia na nani?
Musa na Elia Yes.
Sio walimtokea Yesu Kristo, Musa na Elia? Sio walimtokea kama roho?
Yes.
Lakini tunapokuja makaburini iliinuka miili, sio roho. Kwa nini kaburi lifunuke afu inuke roho wakati roho inapita popote? Hakukuwa na haja ya kaburi kufumuka kama ni issue ya roho, kama ni issue ya nafsi. No, kaburi lilifumuka ili mwili ufanye nini? Upite. Miili ikainuka. Sasa haya, oh, okay, tuendelee kwanza. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Listen. Listen. Hapa sio Yesu sasa. Wale waliofanya nini? Wale waliofufuka, wale walioamka. Come on. Maana kwa sema wakawatoke. Maana watu walikuwa wanaona. Maana mtu alikuwa anaenda nyumbani kwake anafika, jamani, hey, habari, salama. Watu wanakuwa shocked, wengine sijui walikuwa wanazimia. Kwa sababu walikuwa wanaenda kwa ndugu. Kwa sababu Mungu, no, you have to know. You have to know, you have to witness. Kwamba dunia ijue kwamba mimi ni Mungu wa namna gani. Waliamka, walienda kwenye familia zao, waliwatokea familia zao. Kwamba hey, hello. Imagine babu yako alilala miaka kadhaa huko, alafu anatokea anakuja. Hello mjukuu wangu, habari?
Nini watu wanakimbia? Kwa sababu hakuna zana hiyo ya kwamba aliyelala kufanya nini? Kuamka. Haipo hiyo zana. Inasikitisha sana. Inasikitisha sana. Dunia. Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu walipoliona tetemeko la nchi. Angalia, so physical waliona. Walipoliona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema hakika huyu alikuwa mwana wa. Now you see they declare sasa. Maana hivyo hivyo watu wayaonapo hayo kwako waseme kwamba huyu ni mtu wa Mungu, huyu ni mwana wa Mungu, huyu mtu ana Mungu huyu. That is what I need. That is what I want. I'm telling you. Palikuwa na wanawake wengi pale wakitazama kwa mbali. Hao ndio waliomfuata Yesu toka Galilaya na kumtumikia. Miongoni mwao alikuwamo Mariamu Magdalena na Mariamu mama yao Yakobo na Yusufu na mama yao wana wa Zebedayo. Hata ilipokuwa jioni, akafika mtu tajiri wa Arimathaya, jina lake Yusufu, naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Mtu huyu alimwendea Pilato akauomba mwili wa Yesu. Ndipo Pilato akaamuru apewe. Yusufu akautoa mwili, akauzongazonga katika sanda ya kitani safi, akauweka katika kaburi lake jipya alilokuwa amelichonga mwamba, alilokuwa amelichonga wapi? Mwambani. Akavingirisha jiwe kubwa. No, listen. My God. Manake hawa watu walitangulia wao kuamka. Manake alipo, come on. Unajua alienda kule?
Yes.
Eh?
Yes.
Yaani kile kitendo tu kusema amekufa pale, yeye kashaondoka, hayupo pale. Kaenda kule kwa ajili ya kupigana vita kule na kuhubiri injili kule, ili mtu asije akasema sikusikia. Kwa alipo, my God, alipokwenda kule immediate baada ya kuhubiri, walioamini waka hello, kabla wakati yeye yupo kule, kabla walioamini akaambia, malaki alikuwa anambia okay, unaamini? Ndio naamini. Come go, come go, come go, come go. Ya, Daudi njoo, nenda, nenda, nenda. Alikuwa na release. Roho wa Bwana yu juu yangu naye amenipaka nini? Mafuta. Kufanya nini?
Kuhubiri maskini habari njema, kuwaweka huru walio.
Kufanya nini? Waliofungwa wapi? Magerezani. Maanake akaenda kuwatoa kule. Tangulieni, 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 nendeni, tangulieni, nendeni, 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 nendeni. Alafu siku ya tatu yeye ndo akafanya nini? Baada ya kumaliza miaka kadhaa. Okay? Mstari wa 57, 58, mtu huyu alimwendea, okay, 59, akautoa mwili akauzongazonga katika sanda ya kitani safi, akauweka katika kaburi lake jipya alilokuwa amelichonga mwambani, akavingirisha jiwe kubwa mbele ya mlango wa kaburi, akaenda zake. Na pale walikuwapo Mariamu Magdaleni na Mariamu yule wa pili wameketi kulielekea kaburi. Hata siku ya pili ndipo iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema. Mjanja ni nani huyo? Wanamuita mjanja. Alisema alipokuwa akali hai, baada ya siku tatu nitafufuka.
Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu, wasije wanafunzi wake wakamwiba na kuwaambia watu wamefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Na usi wanatengeneza mazingira, ndio maana wapo mpaka leo, wapo ambao wanaongea ujinga wao. Mstari wa 65, Pilato akamwambia, mna askari, nendeni mkalilinde salama kadiri mjuavyo. Wakaenda wakalilinda kaburi salama kwa kulitia lile jiwe muhuri, pamoja na wale askari walinzi. Hata sabato ilipokwisha, ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Maria Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi, na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia, na sura yake ilikuwa kama umeme na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Come on. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Mstari wa 6, hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njoni mpatazame mahali alipolazwa. Physically wanaongea na malaika physically, sio spiritually. Yaani kila kinachofanyika hapa ni physically. Malaika alikuja akawapiga nani kama kawa wafu. Na ni ile hofu ya kumuona jinsi ambavyo umeona malaika yule aliyekuja pale. Hofu ile. Unajua kuna mambo mengine ukiyatafakari yanakupa ujasiri. Kama waliweka walinzi kulinda kaburi, afu malaika akaja, afu hofu tu ikawaangusha huko. Vipi wewe Mungu aliye ndani yako? Sio malaika, Mungu.
Zaidi.
Okay, Luka hapo mpaka mstari wa 9. Na tazama Yesu akakutana nao. Okay. Yesu akakutana nao akisema salamu, wakakaribia wakamshika miguu wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, msiogope, nendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakakoniona. Physically anawaambia. Nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yale yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi. Naona kilichofanyika? Kuugeuza ukweli. Wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamuiba sisi tulipokuwa tumelala. Na neno hili likisikilikana kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutawaondolea wasiwasi. Basi wakazitoa zile fedha, wakafanya kama walivyofundishwa, na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo. Mpaka leo manake limeenea, wakisema kwamba alifanya nini? Wanafunzi wake walikuja kumuiba ili waseme amefufuka. Ndio maana utasikia wale wa upande wa pili, watoto wa nani wale? Watoto wa nani? Mamdogo nani yule? Mjakazi Ishmael. Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu, na walipomuona wakamsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Haleluya. Sasa aliposema mkawafundishe, haya sasa mapya yale. Kwa hiyo chunguza aliyoyatenda kabla ya kufa na aliyotokea baada ya kufa. Sasa ilibidi yafanyike mambo makubwa zaidi, lakini kwa sababu yeye hayupo, ndio akasema niaminiao mimi, amini amini nakwambia, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo naye atazifanya, naam kubwa zaidi ya hizi atafanya. Wakati gani? Wakati ambao tayari nimeshaibatilisha nini? Mauti na kuufunua uzima. Nimebatilisha kutokuharibika.
Kwa kuna maisha ya Yesu kabla hajafa na kuna maisha ya Yesu baada ya nini? Wewe unataka kuishi maisha ya Yesu wakati gani? Yapi? Hey, the choice is yours. The choice is yours. Kuna I don't know, sikumbuki vizuri, ni sijajua ni nini Wagalatia ile, sijui ni nini, lakini something like 23, 20 something, kwamba wao walio wa Kristo wameusulubisha nini? I don't know.
Galatia.
Hebu angalia na Wagalatia. Yes, I think it's like that. Galatia.
Galatia 5:24, Prophet of God.
5:20, yes, 5:24, yes.
4.
Anzia 22 hapo. Galatia 5:22. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi, pole kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Mstari wa 24. Na hao walio wa Kristo Yesu wamesulubisha nafsi,
Hapana.
wamesulubisha roho.
Hapana.
Maandiko yako wazi sasa hapo. Si maandiko si haya yako wazi. Wameusulubisha mwili wakati gani? Alipokufa. Alipokufa tulikufa naye. Ndio ile sasa Wagalatia 2:20 ile. Nimesulubiwa pamoja na Kristo lakini ni hai. Come on, come on, come on. Shuruba ya namna yoyote ile ya kidunia naikataa. Nilishapata shuruba tayari. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa. Manake tayari this is over. Ndio maana listen, kukiwa kuna namna fulani ya kimwili, sikia. Kukiwa kuna namna fulani ya kimwili alafu ukawa uko busy kuomba kwamba na Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, itakung'ang'ania tu. Ukitia Mungu nisaidie, akusaidie nini? Imeandikwaje? Msoma hapo. Msoma hapo.
Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili.
Watausulubisha baada ya kuomba.
Hapana.
Wamefanya nini?
Wameusulubisha
Tayari. Pamoja
Kristo pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake.
na tayari, manake sio swala la kuomba. Kama wewe ni wa Kristo, hayo tayari, mawazo mabaya, tamaa zake, mwili umeshausulubisha. Manake mwili hautakiwi kukushinda. Sio swala la kuomba wala sio swala la kufunga. Ninafunga ili niushinde mwili, mwili huu unaniweza kweli. Ninafunga ili no, sio swala, ni swala kudeclare. Ni swala kujua na kudeclare. Tayari ishafanyika ile swala. Mimi tayari nimeshausulubisha mwili na tamaa zake na mawazo yake mabaya. Maana hivi vitu kwangu mimi havitakiwi kunifanya mimi mtumwa. Hapana, tayari nimesha. Katika mwili, sio katika roho. Sasa tunang'ang'ana tu, haya ni katika roho, haya ni katika roho, haya ni baadaye, haya. Wasiomjua Mungu unaona tu wale wanapepea tu. Te. Ile okay, ni Habakuki evangelist, eh? Ni Habakuki au ni Mhubiri Habakuki? Ni Habakuki 10, sijui Mhubiri 10. Wafalme wanatembea kwa miguu.
Ni Mhubiri, Prophet of God.
Mhubiri, eh?
Yes, Prophet. Mhubiri sura ya 10 mstari wa 5.
Mhubiri sura ya 10 mstari wa 5, yes, soma hapo.
5.
Mhubiri sura ya 10 mstari wa 5. Liko baa. Inasema?
Liko baa nililoliona chini ya jua, nalo ni kama kosa litokalo kwake yeye atawalaye, ya kuwa upumbavu huwekwa mahali pa juu sana, nao wakwasi hukaa mahali pa chini. Mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa.
Unaona kazi. Wanaotakiwa kutembea kwa miguu wanakaa wanaenda safari zao, wanaotakiwa kukaa na kwenda safari zao wanatembea kwa miguu. Maanake wanaotakiwa kuenjoy maisha wanasafa, afu wanaotakiwa kusafa wanaenjoy maisha. Wenye haki ya kufanikiwa na kufanya vizuri wana bado haki hawa, alafu wale ambao hawastahili ndio wana, I hate it. Wanaotakiwa kustruggle hawastruggle, alafu wana struggle ambao hawatakiwi kustruggle. I quit. Refuse it. Hello.
Hello.
Kwa hiyo maisha baada ya kifo, manake maisha baada ya kufa na kufufuka na Kristo ni maisha fulani hivi amazing sana. Ni maisha fulani hivi ya thamani sana. Ni maisha fulani bora. Ndio maisha ambayo dunia itaishi baada. Lakini sisi tumepewa that privilege, tumepewa hiyo haki na huo uwezo wa kuyaishi sasa hivi, ila kwa mtu kujua na kutaka. Tumepewa huo uwezo. Tuna sababu zote za kuyaishi hayo maisha. Tunazo sababu zote. Ni swala la kuamini, ni swala la akili. Unajua Musa aligawanya bahari, eh? Si ndio? Aligawanya bahari. Wana Israeli wakapita. Nani mwingine aligawanya bahari? Elia. Mto Yordani.
Joshua. Joshua.
Kabla ya Yoshua, Elia pia. Wakati anaenda na Elisha.
Yes, prophet. Wakati wanavuka Jordan.
Wakati wanavuka Jordan.
Yes.
Waliporudi pia Elisha akachukua koti la Elia pia akasema yuko wapi Mungu wa Elia?
Elisha la Elia.
Pia akafanya nini? Physically. Wow, wanangu. Haya mambo yalitokea physically jamani. Hata kabla Yesu hajaja bwana. Physically haya. Physically yalitokea physically. Musa anagawanya bahari ile Shamu physically, sio spiritually bwana. Maji huku huku yamejigawa. Leo hii sasa tuende pale Kigamboni pale au Feli pale, alafu sema waseme okay, kuanzia sasa hivi maji katika huku na huku yanajigawa. Kinachozuia maji ni kipi? Haya yakija yanaishia huku, yakija yanaishia huku, watu wanapita katikati. Elia the same, Elisha, Joshua, jua. Physically yalitokea haya. Mwingine unajua, afu mwingine leo hii anakuambia oh, haya yanashindwa kufanyika kwa sababu zamani walikuwa watakatifu. Anasahau wakati ignorance, unajua. Akwambia zamani walikuwa watakatifu. Zamani watakatifu. Utakatifu ulikuwa unapatikana kwa sheria. Swala ni kuamini, yani kuamini na kukubali. Yakobo anakuja anatukumbusha hapa, anakuambia Elia alikuwa, tena akatumia neno la kibinadamu, alikuwa mwanadamu kama aliomba, na manake anasema kama Elia alifanya, why not you? Why not us? Kama haya mambo yalifanyika kabla ya kufa na kufufuka na Yesu, yalifanyika haya mambo. What baada ya kufa na kufufuka? Angalia hao wote waligawanya bahari. Akaja yeye mwenyewe sasa akasema no, I'm not using the same principle. Yesu akaja akasema no, nitumie principles za zamani hizi zilishapita hizi. Hizi zilipendwa. Hivi unafahamu maana yeye akasema no, I'm not limited. Si. Ay. Yeye akasema sina haja ya kugawanya. Mimi I'm introducing another. I'm introducing another level. Sio kugawanya, kupita juu. Maana hichi si kikwazo, sio kukigawanya kikwazo, kupita juu ya kikwazo.
I refuse to recognize the wall. Hello? Musa alikutana na kikwazo, alicognize kikwazo kwamba hichi ni kikwazo, tutafanyaje? Mungu akampa namna ya kufanya kwamba piga yatagawanyika. Hivyo hivyo Elia naye alienda akakuta kikwazo, lakini Yesu maana yake no, I'm not limited. Come on. Sha. Wamekusanyika kibao, maandiko yanasema akapita katikati yao. Makofi kwa Mungu aliye hai. That's life, that's life jamani. It is possible. Let us. Mi kwa kweli nina shauku sana ya kuishi hayo maisha. Kwa kweli, I'm telling you. Sisi sio kawaida.